Kati ya kwanza likirudiwa, wakati inarudiwa unaweza ukaona, kwa sababu sheria ya nani ziko wazi, sheria ziko wazi. Unajua kuna sheria na kuna tafsiri ya sheria. Sheria ni kitu kimoja, sheria ya offside ina tafsiri yake. Hapo ndo hapo nazungumza kwamba Meddie Kagere alikuwa anaonekana yupo kwenye offside position, alikuwa kwenye offside position na akauingilia mpira, of course ndo baadaye ndo nani akaweza Chama akaenda kufunga ile goli.
Chama. Akaweza kuscore.
Kwa hiyo hiyo ndio inazungumza ile mara ya kwanza ile pale ya Meddie Kagere, I mean ya Meddie Kagere kwamba alionekana kuwa, lakini kwenye sheria za offside position huwa zina kwenye maelezo, kwenye sheria, kwenye interpretation deliberate. Mtu akisema, tunazungumzia kwamba ukimpigia pasi goalkeeper deliberately ukiwa umedhamiria, hata kama striker yupo kule anafunga tu deliberate. Lakini kwenye kuzuia pia, kwenye kuzuia mpira, ukifika mpira, mimi kama ndo beki wa mwisho, kuna mtu yuko offside position, ukifika mpira, lakini kama mimi nimedhamiria intentionally kuutuliza mpira, intention yangu ni kuutuliza mpira, that's my intention, kuutuliza mpira, lakini ukanigonga ukapita, huyu aliyoko kwenye offside position anakwenda kufunga kwa sababu mimi
Ukiucheza mpira.
Kwamba inaua offside
nimedhamiria kuutuliza. Nimedhamiria kuutuliza na nikagusa. Kwa hiyo mtu aliye kwenye offside position anakwenda kufunga kwa sababu mimi beki nilikuwa nimedhamiria kuutuliza, lakini nimeukosea. Aweza umenigonga, umenigusa. Ndio sababu hata ile mechi ya UEFA final ya of course ya Nation League, tukio kama hili utakumbuka lilitokea na alikuwa ni nani?
ya Nation League.
Alikuwa ni Mbappe.
Mbappe ilikuwa ni kati ya Garcia na Mbappe.
Kama unakumbuka ilikuwa ni kati ya Garcia na Mbappe, tukio kama hili. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo huwa yanatumika kwenye kutafsiri tunapozungumzia intentionally na unintentionally. Kwa hiyo intentionally sio tu kupiga back pass, intentionally hata kutuliza ni intentionally, nimedhamiria kutuliza mpira ukanigonga ukaenda nyuma. Kwa hiyo yule anaweza kunufaika na inakuwa ni
Kwa hiyo kwa tafsiri yako kwamba inategemea na tafsiri ya mwamuzi.
tafsiri ya mwamuzi ndio inategemea kwenye matukio kama haya.
Na Salamba, tumemsikia Ali akizungumzia kwa upande wake.
Ali amejaribu kuzungumzia na kuexplain ile ni tafsiri ya sheria, lakini sasa kuna kitu kingine kinakuja kuongezeka ambacho inabidi tukifikirie ni wakati gani tutasema kwamba mpira huu alikuwa amedhamiria kuokoa na ni wakati gani tutasema kwamba mpira huu ulikuwa ni deflection. Kwa sababu unaona, kwa sababu unaweza kusema pengine alidhamiria kuweza kuucheza.
Referee's opinion.
Sawa? Ukiangalia sasa, tuangalie ni mazingira gani ambayo tunaambiwa kwamba baada ya kupigwa ule mpira yule beki alikuwa anakwenda kucheza mpira au ilikuwa imetokea deflection.
Kwa beki ulimgusa beki, kuna beki ulimgusa
Sasa hiko ni kitu ambacho kama alivyozungumza, unaona, ukiangalia, kwa pale kuweza kujua kama ilikuwa ni alikuwa
Sile yule beki wa kushoto.
kabla ya
anazuia mpira au imetokea deflection. Sababu kama ikiwa imetokea deflection, maana yake hiyo inakuwa ni offside. Kwa hiyo unaona, sasa pale ukiangalia yule mpira umepita tobo.
yule pale tobo, yule pale ulipita tobo.
Je, alikuwa anataka kuzuia?
Intentional yake,
Intention yake ilikuwa ni
Ilikuwa ni nini?
intention ni
nini?
Sasa ni wakati gani mtu anakuwa yuko wakati gani ambayo inakuwa ni deflection?
kuzuia,
Kwani mimi nikienda nikiruka mpira ukinipiga, hiyo ni nini?
hiyo ni deflection.
Ni deflection. Je, lengo langu ni la kuruka?
Eh, dhamira
Kuzuia. Kwa hiyo na yenyewe
Dhamira.
ya beki ni kulinda.
kwa hiyo tunataka kusema kwamba hata deflection nayo inakwenda kwa mpira uweze kuwa ni goal.
Dhamira ya beki ni kulinda pale, kama alikuwa anataka kuokoa.
Kwa sababu hapo mimi nauangalia kwa namna yangu. Mjadala bado naurudisha kwetu
Yeah.
Yeah.
Maana tunajaribu kudadavua.
kwamba ule mpira tunauona unaopita hapa, huyu aliinua akiwa na dhamira ya kuondoa
Ngoja.
Ya kuondoa, ya kuosha, ndio.
ule mpira, kuondoa ile hatari.
Kwa hiyo intention, yeah.
Mimi nikiangalia yale mimi nikiangalia
Dhamira yake ilikuwa nini? Angalia mguu wake wa kushoto.
Ngoja warudishe, ngoja warudishe, ngoja warudishe, ngoja warudishe.
sasa Nyembela, mimi kwa upande wangu nikiangalia ile movement ya ule mpira ambavyo alikuwa ameupiga, ambaye nadhani alikuwa nani ambaye alipiga ile pass kabla ya Chama kwenda kuscore. Ukiangalia ambapo walikuwa wamekaa wale walinzi, mimi kwangu na kwenda kuiona kama ile pale ilikuwa ni deflection. Na kama ilikuwa ni deflection, maana yake Meddie Kagere Sakho ya
Ule mpira kwanza ulipigwa na Sakho kule.
Yeah.
kwamba yule mpira ilikuwa ni deflection. Kama deflection, Meddie Kagere alikuwa yupo kwenye eneo la faida,
Wakati alikuwa tayari yuko kwenye offside.
Alikuwa of course kwenye offside position.
yuko kwenye eneo na akaenda akahusika kwenye mchezo. Kwa hiyo kama kwa tafsiri ya deflection it was clear offside. Lakini kama unaniambia kwamba ilikuwa ni amekwenda kucheza, alidhamiria kwenda kuokoa mpira ukamgusa, iko ni kitu
Huu mpira ndio ambao
Hapo
kingine.
tunauangalia.
Yeah.
Tuangalie huu mpira ambao unakuja hapa.
Huu hapo.
Kwa sababu the end of the day tutaongea na nitarudi kwa hali pale kwenye tafsiri.
Yeah.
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 Mwamuzi yeye alikuwa kati, angalia eneo alikuwepo mwamuzi.
Anapiga mpira sawa.
Angalia eneo ambalo tukio limetokea.
Sawa, yeah.
Huo mpira unapigwa na Sakho. Ngoja uachie mpira. Angalia mchezaji ambaye yuko pale na Mugalu.
Ngoja wachie.
Yuko na Mugalu.
Huyu hapa.
Huyo hapo, yeah. Ndo baadaye akaugusa Meddie Kagere, akahusika kwenye mchezo.
Nafikiri pia na kamera ya nyuma goli itaweza kuonyesha, lakini dhamira
Yeah.
Inaweza kutoa.
yake ilikuwa ni kuzuia ule mpira usipite kwenda pale.
Kuzuia.
Kwa ukiangalia tu kwa hali yeah.
Kwa hiyo aliucheza mpira.
Yeah.
Kama mpira aliucheza, maana yake sheria inakuwa ina apply.
Na ndio maana tunasema kwamba sisi tunaweza tukawa
Ila kama ilikuwa ni deflection, inakuwa ni offside.
Wewe tafsiri yako ni nini katika hili?
Ndio maana nikasemaje?
Yaani nataka nikuachie wawili.
Yaani mimi shida napata sehemu moja. Yaani ukiangalia kisheria, tumezungumza hapa kwamba kama beki akipiga back pass, mtu akiwa golini maana yake ananufaika na ule mpira, au kama mchezaji akituliza mpira na akaucheza. Maana kuna kucheza mpira na kuna mpira kugusa. Kwa hiyo kama beki ameucheza mpira,
Wewe Salamba, twende kwa mara moja. Maki mko wawili. Wewe umeona nini? Na kwa tafsiri yako ulichoona, unadhani kile ni nini? Kwa tafsiri yako wewe.
Mimi nikiangalia kwa tafsiri yangu naona ile ilikuwa ni deflection.
Deflection.
Yani mpira umempiga mchezaji kwenye safu ya ulinzi na ukafika nyuma ukakutana na Meddie Kagere, akanufaika kwa nafasi ya offside, akaucheza mpira akaenda kufunga. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa ni line 2 au line 1 ningesema ni offside.
Kwa hiyo umeona offside. Ali, wewe kwa tafsiri
Yeah.
Kwa beki, kwa sababu beki kazi yake ya msingi huwa ni kulinda.
yako ulivyoona mpira
Kwa hiyo whatever comes, dhamira yake ni kulinda. Chochote kinachotokea, dhamira yake ni kulinda. Kwa hiyo mpira ukimgonga popote pale, alikuwa na dhamira ya kulinda. Kwa hiyo dhamira ni kulinda. Kwa hiyo pale panapotokea mpira umemdokoa kwenye nani, kama ile nani alo slide akaugusa kidogo tu, Garcia alivyo slide akaugusa kidogo tu, lakini nani ikaruhusiwa.
ya Garcia na
Kwa hiyo kwa tafsiri ya mwamuzi, naona mwamuzi yuko sawa sawa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo huwa vinahitaji pia kutoa elimu, lakini pia na kuwepo kwa VAR. Alizungumza CEO wa bodi ya ligi kwamba upo uwezekano baada ya msimu ujao, na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba tumeona amezungumzia hili swala la VAR ambapo itakuja kusaidia sana.
Ameligusia.
Amezungumzia swala la VAR itakuja kusaidia sana vitu kama
Ali tunasema kwamba na Salamba mnaweza ni mjadala uliochangamka, na najua ni mjadala ambao utachangamka zaidi na utaenda mbali, lakini ukumbuke kwamba hata kwenye ile Nation League huu mjadala wa Mbappe na Garcia, yani Mbappe kwenda kufunga ulichukua zaidi ya
yeah. Mbappe na Garcia.
Uliendelea, ulichukua muda mrefu
miezi miwili,
Miezi ya Mbappe na Garcia,
sana
ulichukua muda mrefu sana, lakini na sisi kwa kuwa tuna kipindi maalum
ya
cha Kipenga.
kuweza kutulia kwa kamera zote zile Kipenga Alhamisi saa 3:30 tutaweza kuangalia, lakini tutamwomba Othman Kazi atuwekee tafsiri za maneno kwa Kiswahili na Kiingereza.
Kipenga, ya
Kiingereza, yeah.
of course, ya kwa Kiswahili na Kiingereza, ya inatoka Kiswahili, ya kutoa elimu, ya
Yaani kuwa kuna tafsiri ambazo zitapita kwa Kiswahili na Kiingereza ili kila mtu aweze kuelewa kwamba kwa tafsiri na yeye aweze kuona ni nini ambacho amekiona.
Na kingine kwa kuongezea, sio tafsiri tu, ikiwezekana hata kuweza kuonyesha. Unajua issue inakuja sehemu moja ndogo sana. Ni wakati gani tutasema hapa ni deflection na ni wakati gani amedhamiria kuokoa. Yaani hapo ndio kwenye tatizo.
Hilo naona Ali kaligusa hapa, anasema kwamba Ali anachosema kazi, samahani Salamba, Ali amezungumza kimoja, amesema kwamba kazi ya mlinzi
Hapo ndio kwenye shida. Kwa sababu ukiangalia hiyo issue ya sorry,
ni kulinda.
kulinda.
Yaani
Hataweza kukaa nyuma akafunga.
ni kwamba hapa mimi si niko hivi beki.
Kuli ni kwa
Striker yuko hapa nyuma. Huyu siko offside position, goli langu liko huko. Mimi nikipigiwa pasi, nikitaka kutuliza hivi, aya, umenipita chini lakini umenigusa. Hata kama umenigusa kidogo, kidogo tu. Yaani kidogo tu hata like umedunda hapa, umenipita hapa. Huyo anafunga.
Sasa kama